Sasa zamani msanii kwenda mkoani babu unapanda basi. Unajua sasa hivi kidogo game imechangamka, wasanii kidogo wana mafanikio. Kwa hiyo msanii sasa hivi kwenda mkoani kwenye kimeo anawasha ndinga lake. Kama yuko vizuri zaidi anakula mwewe. Zamani unakula basi unatafuta kimeo mkoani babu, asikwambie mtu. Ndio tukapata show ya Mbeya hiyo. Noma. Promoter hapo kashanitia advance. Ndio design zile za oya. Ukitua tu pale stand Mbeya, nikihakikisha tu kwamba picha yako inaonekana kwenye gazeti ndio unafanya na wewe kwamba wewe ndo mkato na kumalizia lako. 11:30 babu, tuko Ubungo pale, niko mimi na chawa wangu. Mapema kabisa, anaitwaje yale mabasi Happy Nation sijui yale ya kwenda Mbeya yale. Fika Ubungo pale mapema, nimehakikisha kabisa siti yangu hii hapa, nimepata siti ya dirishani, chawa wangu amekaa kwa pembeni yangu. Sasa nimeshahakikisha kabisa kwamba hapa nimefika. Unavuta waya kwa promoter, babu nishadandia ndinga, mimi nakuja huko, kwa hiyo endeleza mapambano. Sasa kama kasorobo hivi 12 kasorobo, mimi si nimekaa siti ya dirishani nje, naangalia nje na mafeeling yangu mwenyewe. Cha wangu yuko busy na simu yake ana chat chat. Mimi naangalia dirishani nikaona jamaa hawa wawili, mmoja kama mkubwa, yani ni kama mtu na mdogo wake, yani mmoja mkubwa mwingine amemzidi mwenzake kidogo. Lakini yule mdogo, yule ambaye anaonekana mdogo, anaonekana kama anamuongoza huyu mkubwa huyu ambaye ni kakake. Yani kama hayuko poa huyu kaka mtu, yani kama ni mtu fulani ambaye amedhoofika sana kiafya. Sio nilikuwa nawaza nini, lakini nikatokea tu kwamba yani wameingia sana kwenye mawazo yangu, yani macho yangu akatokea sana kuwatazama wao. Toka wanatoka huko wanapotoka wanakuja mpaka wanakuja pale mbele ambapo konda ndio yupo pale chini ya gari. Kukawa kuna kama conversation hivi ya dakika kadhaa kati ya wale jamaa wawili pamoja na huyo konda wa hilo basi ambalo nimepanda. Sikuelewa ile conversation inahusiana nini, lakini automatic tu walitokea wakaniteka ni kiakili, nikawa najaribu kuwafuatilia tu kwa macho, japo nimekaa siti ya nyuma kidogo. Baada ya muda ni kama ule konda aliwaambia, hebu sikilizieni hapo. Na jamaa akasikilizia kweli, lakini yule kaka mtu alionekana amedhoofika sana, yani alionekana ni mtu fulani mgonjwa, yani anahitaji tu sehemu apumzike. Nadhani hiyo nao ndio ilichangia, iliniokota nikawa nawawazia sana. Sasa kilichotokea kumbe yule mtu na kaka yake walionekana wana changamoto ya nini? Ya pesa ya usafiri, yani nauli. Mawili, hawana kabisa ama waliokuwa nayo haitoshi. Kwa hiyo alikuwa kama anajaribu kumtongoza konda, na konda akamwambia hebu sikilizieni, labda angalie mauzo yake ya tiketi. Sijui ilikuwaje, lakini kutokana tu na hali yao, hata mimi ningekuwa konda ningewaruhusu tena wapande hata bure, hasa kutokana na hiyo hali ya huyo mkubwa mtu ambaye ni kakake. Kweli bwana, konda akawaruhusu wale jamaa, akafanikiwa akaingia kwenye gari basi ambalo mimi nimepanda. Na wasindikiza tu kwa macho, wamekuja, mimi nimekaa upande huu ambao tunaita upande wa mafala huu, kushoto kwa dereva. Wale wamekuja wamekaa upande wa dereva, wamechukua siti yao, wametulia. Yule mdogo mtu ambaye anaonekana mzima akamweka kaka yake ukutani, sorry, kwenye dirisha, dirishani, upande wa dirishani, afu yeye amekaa hapa. Wameshika shuka lao la Kimasai kubwa kubwa hivi. Akamfunika yule kaka yake vizuri ambaye anaonekana kama ndo amedhoofika, ni mgonjwa. Akamfunika shuka lake vizuri, baridi baridi, upepo usimpige. Amemsogezea kiti kidogo hivi, yule brother amelala. Yule dogo alionekana na mawazo mengi sana. Yaani alikuwa anaonekana ni mtu fulani ambaye ana vitu vingi sana kichwani mwake. 12 imefika, safari imeanza. Bismillah, bismillah, watu hao tumeng'oa gari. Safari imeenda imechanganya, ikatokea tu wameondoka kwenye mawazo yangu na mimi naendelea kuwaza vitu vyangu vingine vya maisha. Sasa kilichokuwa kinaendelea pale ni kwamba yule kaka mtu anaonekana ni mtu fulani ambaye anaumwa maradhi fulani hivi ambayo sio maradhi ya kupona, yani maradhi ya muda mrefu. Yani kwa picture tu ukitazama anaonekana mtu ana, sitaki kutumia lugha hii, yani anaumwa maradhi sugu haya, maradhi ya kisasa haya, sio ya kisasa corona, haya maradhi ya kisasa kiutuzima, nadhani utakuwa umenielewa. Anaonekana hivyo na picha ilikuwa inaonekana kama ni watu ambao waliumwa huko walipotoka kwao huko wanapoishi mkoani, ambapo obvious ni Mbeya kwa sababu ndo tunapoenda, wakajaribu kama kuja Dar es Salaam kupambania afya yao, Alafu kama Dar es Salaam imekataa, unajua kuna ile kukataa paka dokta anasema man, hii ngoma ngumu, labda rudisha mpira kwa kipa. Situation kama hiyo. Kwa hiyo ni kwamba dogo anarudi na kaka yake maskani, kwamba bwana huyu kwa hali yake ilivyo, hebu akasikilizie tu nyumbani. Ndio situation kama hiyo iliyotokea. Kwa hiyo ndio maana dogo ana mawazo mengi, alafu pia mfukoni hawako vizuri. Babu, tumepita pale wanapahitaji hapa Kibaha hiyo. Kibaha hiyo inaenda hiyo babu. Mara Ruvu. Ruvu kuna huku Chalinze, katikati ya Chalinze Morogoro hapo. Kama mawazo yangu akarudi tena kwao. Kwa nini? Kwa sababu tu utakuta ukikaa ukimtazama tu yule dogo, yani hata mkakugusanisha macho hivi, kuna jinsi fulani anavyokutazama, yani hata uwe nani atakuingia tu. Safari ikaendelea bwana mpaka tukafika Morogoro fresh kabisa. Sasa kilichokuja kutokea, wakati tunatoka Morogoro sasa ndo tunaanza kuitafuta Mikumi ili tutoboe paka Iringa. Safari ya Mbeya hiyo. Cha wangu yuko busy tu, yeye ana chat na simu. Hata hakuwa yuko na mimi kimawazo kama hivyo ambavyo mimi nafikiria. Kilichokuja kutokea, yani yule kaka mtu ambaye alionekana mgonjwa alifariki akiwa ndani ya basi. Yule kaka alikufa akiwa ndani ya basi. Alifia wapi? Sina uhakika sana, lakini I'm sure ni katikati ya Morogoro Mikumi, yani hapo Morogoro kwenda Mikumi huko, hapo hapo in between hapo Morogoro Mikumi, yule kaka mtu alivuta akiwa ndani ya basi lile lile. Hakuna aliyejua, hakuna aliyesanuka, isipokuwa mdogo mtu alishtukia kwamba kaka yake tayari amevuta. Yule dogo mwanangu ni sio hata nikufanisha nani, yani ni bwa mdogo tu, yani ni mdogo tu. Kakake amemzidi kidogo, lakini chenyewe ni kadogo fulani tu hivi. Yule kaka mtu bwana akawa amevuta. Sasa wakati tuko Mikumi tunaendelea endelea kutoka Mikumi unaitafuta wapi? Zile kona mbaya mbaya zile, Iyomvi sijui anakuita kule, zinatokea ajali nyingi. Wakati tuko maeneo yale, basi likaanza kupata hitilafu. Basi likapata hitilafu. Lakini hitilafu yenyewe ilikuwa kama haieleweki. Unajua gari yani gari tu inazingua, alafu ikisuka nalieka kushoto konda na wale masupervisor wanashuka wanaangalia kama hawaoni chochote kitu. Yani kama inakuja kama inakaa sawa fulani, safari inaendelea tena. Lakini kukawa kuna kama kauli zinaendelea ndani ya basi ile za wale jamaa wa kwenye basi kwamba kama gari inazingua kitu fulani. Ikazingua mara ya kwanza hiyo, safari ikaendelea. Gari ile kaja ikazingua mara ya pili, tukatiwa kushoto tena. Gari ikitiwa kushoto, wanashuka abiria baadhi wanaenda kuchimba dawa, unajua zile wanarudi. Mpaka hapo hakuna mtu aliyegundua kama ndani ya basi kuna dogo, kuna yule kaka mtu yule ambaye yuko na yule dogo amevuta, yani amefariki. Gari ikazingua mara pili, jamaa kaeka sawa mara pili, ilichukua muda kiasi lakini ikaeka sawa, tukaendelea. Tukatoboa mwanangu. Toboa sana mwanangu mpaka tukafika pale ambapo tunakula chakula pale. Bwana. Maisha ya mwanangu asikwambie mtu. Pale wanapaita tunakulaga sehemu mbili tukiendaga, kuna Aljazira au kuna kule Kitonga. Kitonga ni kushoto kama unaenda Iringa. Aljazira kulia hapa. Kwa hiyo sisi tukala Aljazira tukashuka pale. Walishuka abiria wote. Yule dogo hajashuka wala kakake hajashuka. Dogo halii wala hafanyi chochote, amekula buyu tu, yani muonekano wake kama ule aliopanda nao pale Ubungo. Baadaye nitakwambia si tuligundulia wapi, lakini paka hapo hamna aligundua. Yani dogo kakausha. Sasa yule kaka mtu, yule dogo amemfunika kaka yake na ile shuka ya Kimasai. Kwa yule kaka yake pozi alolipiga kama amelala. Kumbe yule brother kafa. Watu tukashuka kwa ajili ya kwenda kupata msosi. Wengine wanabeba na rudi nalo kwenye ndinga, wengine wanakula huko huko. Dakika 10, dakika 10 oni nyingi, yule jamaa anatangaza mic pale nini, watu wakarudi. Safari ikaendelea. E bwana, gari ikaja kuzingua mara ya tatu katikati hapo. Kitonga Kitonga ile gari ikazingua kwa mara ya tatu. Wanaosafiri na mabasi, watu wa kusafiri safiri sana wanajuaga wanavodai wenyewe kwamba ukiona gari inasumbua sana alafu kama uelewi michezo ikoje, Ujue kuna kakitu akakopoa ndani ya basi. Hiyo alituambia, nakumbuka Konda baadaye alikuwa anaongea vitu kama hivyo. Watu wanaosafiri sana wana imani hizo. Sasa Konda na chawa wake, chawa wa Konda walivyopiga na chini kwenda kuangalia gari inazingua kitu gani, alafu hawakuona tena. Konda alivyorudi ndo dereva akamwambia Konda, njoo wewe, acha uboya. Umesahau kanuni babu? Emka double check huko. Nenda paka nyuma kule. Angalia abiria, chungulia, chunguza kila kitu, afu rudi hapo uangalie, usikute kuna mishemishe humu ndani zinaendelea sizo. Kama akampa saini fulani hivi. Konda ndo akaanza kufanya check up sasa ya abiria mmoja baada ya mwingine. Wanajua wenyewe wataalamu wa mabasi. Babu, sikwambie mtu. Konda kacheki siti zote. Mpaka siti ya ule dogo alipokaa. Si unajua tumekaa hapa, dogo amekaa hapo tu karibu, ila brother yuko kwa dirishani. Konda akacheki mpaka pale, afu Konda akapita hadi nyuma vizuri. Konda akatoa kurudi. Akatulia pale kama sekunde kadhaa pale kwa dogo kwenye siti yake. Akatulia kwanza.